Karibu sana kwenye Van TV Media. Of course, this is your favorite channel ambayo inakupatia ombea kila unaotendeka nchini na nchi za ughaibuni. Cha muhimu tu ni uweze kusubscribe kwenye channel yetu ili tukiweka chochote uwe mtu wa kwanza kuweza kutufuatilia. Gavana wa Mombasa Abdulswamad Nassir ameandikisha taarifa katika makao makuu ya polisi mkoani humo kuhusiana na kutekwa na kulawitiwa kwa mwanabloga mwenye umri wa miaka 25 mwenye makazi yake katika jiji la Pwani wiki 3 zilizopita. Mwanabloga huyo anajulikana kama Bruce Chawa 001 baada ya kuweza kumtusi matusi makali makali na pia kuweza kutusi mamake huyo gavana, ndiposa hicho kisa kikaweza kutendeka kwake.
Nimejipeleka mwenyewe to the DCI. I have done my statement, and the best that we can be all be able to do, the best that we can all be able to do is anyone who has any form of information to just go. It is the only way this young man can be able to get justice. Every single person who has any form of information to kindly go to the DCI and to be able to make their report. Once again, I have tried as I was in Nairobi yesterday. Immediately I came in. Today morning I had official engagements, and immediately after my first engagement, I have personally presented myself to be able to give any information. And I'm calling again for us to be able to get justice for this young man. Any single person who has any information whatsoever, please do avail it to the DCI. Thank you very much.
Are you condemning the act?
By all means, this is not an act. I have said it before. I have said it before, and I'm repeating it again. Maybe I have said it in a language that has not been well captured. There is no normal human being who will actually say that whatever happened was the right thing. Of course I condemn it. But at the same time, we need to be able to now talk about justice for this young man. I have done my part as a citizen, as a person who has been mentioned. I have gone myself to the DCI, and I'm asking any other person, if we want justice for this young man, the best we can be able to do is anyone who has any form of information to please reach out to the DCI. These are things that we do not want to see, not just in Mombasa, but anywhere in this country. These are things that should not be seen.
Do you feel on your side it's a witch hunt?
Let the DCI do their work. The truth will eventually be able to come out. But again, I am repeating again, let this not be about me. A young man has been, something brutal that was done, and this is not about me. It will be unfortunate if others want to ride it to be on me, but let it be known, I have brought myself to the DCI. I did not even want this to be a charade. That's why I never even called anyone. I have come here with a car that because I have nothing that is there to hide. I have told them that if they do require my mother, by all means, I will bring her. The information that they required, I provided it. Whatever it is that I wanted, that they wanted, I was able to give it to them.
Mheshimiwa, unaweza kusummarize, kuna watu wanataka kusikia Kiswahili.
Narejelea tena, hiki ni kitendo ambacho kwamba lazima kiweze kulaaniwa. Ukijana kwa yale ambayo kwamba ameweza kufanyika. Mimi mwenyewe kwa hiari yangu mwenyewe nimejileta kwa sababu hakuna yoyote ambaye kwamba yuko juu ya sheria. Hiyo iweze kueleweka, iwe ni nani, iwe ni nani. Mimi mwenyewe nimejileta kama mfano ya kwa hata mimi pia siko juu ya sheria. Lazima haki iweze kupatikana kwa huu kijana, na vitendo kama hivi nimeomba DCI waweze kuharakisha na waweze kumaliza hii ili kila kitu kiwe wazi na kijana aweze kupata haki yake. Hili si jambo ambalo kwamba makamera yawe ni kwangu mimi.
Makamera kwa yule ambaye kwamba pia anahitaji haki yake.